Haleluya. Kitabu kile tutaanzia kitabu cha Yeremia sura ya 20 mstari ule wa ngapi? Wa 8. Kama utakuwa na Biblia nataka utusomee wewe msomaji kwa haraka. Yeremia 20 mstari wa ngapi? Wa 8. Haleluya. Kama umepata tusomee kwa kasi ya haraka sana. Ehe.
Kitabu kile cha Yeremia 20:8.
Ehe.
Maana kila ninenapo napiga kelele.
Ehe. Kila ninapoongea, ishia kwanza hapa. Kila unapopaza sauti unaonekana kama unapiga kelele. Unasikia haya maneno?
Amen.
Kila huyu mtu anapoongea zinaonekana ni kelele kwa watu. Kila anapojionyesha kujitetea ni kama anapiga kelele. It means hakuna chochote anaweza ongea kikasikika kwenye masikio ya watu. Adui amekamata sauti yake isiwe na kibali mahala fulani, isiwe na kibali sehemu fulani, isiwe na kibali kwenye kampuni, isiwe na kibali kwenye biashara, isiwe na kibali kwenye kazi zake, isiwe na kibali kwa wazazi wake, isiwe na kibali kwa ndugu zake, isiwe na kibali kwenye ukoo. Yaani yeye akiongea tu ni kelele. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema tena. Sisikii sauti yako.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Bado sikusikii. Anasema kila nifanyeje? Ninaponena, kila ninapoongea zinaonekana ni kelele. Zinaonekana ni kelele. Zinaonekana hazifai. Maneno yangu na hoja zangu hazina mantiki, hazifai. Mungu afanye kinywa chako kusikika mahala.
Amen. Amen.
Kwa sababu ya kinywa chako hakifai, hata ukienda mwenyewe hivi mahala fulani ukasema ngoja tu niombe kazi, wanaona kama unawapigia kelele hivi. Lakini pindi Mungu akifanya kinywa chako kuwa na kibali, utaongea mara moja tu na watu watasikia sauti yako.
Amina. Amen. Amen.
Halo?
Amina.
Kijana mmoja akaniambia, nilikuwa natafuta kazi. Nilipofika ofisini wale watu wakawa wananidharau na wananidhihaki sana. Amen. Akaamua kuwa anaenda mlimani anafunga na kuomba. Baadaye bosi akiwa anakagua zile karatasi za watu anaowahitaji kuajiriwa, Atakuja hapa nitamwambia atoe ushuhuda. Akasema akashika ile karatasi yake, ile CV yake mara tatu tatu. Kwani huyu ni nani? Mbona karatasi yake haitoki kwenye nini? Mikono yangu. Halo? Akaamua mpigie simu akamwambia wewe ni nani? Akamwambia mimi ni fulani. Na kuhitaji sahihi nijue wewe ni nani. Huyu akawa amefika akamwambia hivi si ni wewe uliyekuja moja mbili tatu? Akasema yeye ndo mimi. Wewe una Mungu gani wewe? Kuna wakati inabidi umuonyeshe Mungu wako ni nani. Akamuuliza wewe una Mungu gani? Kwa sababu zaidi ya karatasi 100 na kitu nimekaa nimeganda na nini? Na CV yako tu. Hawajanielewa bado. Yaani CV ziko 100 na kitu, lakini boss alipofika kwenye hii karatasi ya huyu mtu hakuiweka chini, alibaki nayo tu hivi. Alibaki nayo tu hivi. Anajiuliza nini kinatokea kwenye hii karatasi. Haya ya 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 ya. Haya ya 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 ya. Nataka nitabiri hapa, nani hayuko tayari? Nani yuko tayari? Nani yuko tayari? Nani yuko tayari? Kama uko tayari na hata nitabiri au niache? Sikii sauti yako. Nitabiri au niache? Kuna mahali utafika, Mungu atakuchagua wewe peke yako na atakutambulisha kwa jina lako na utaitwa kwa jina lako, na watu watasema ni Mungu gani uliye naye? Ni Mungu gani unamtumikia? Ni Mungu gani yuko upande wako? Utasema ni Yesu Kristo wa Nazareth. Sema fire.
Nikamwambia kwani ilikuwaje? Akaniambia mimi mtumishi sijui. Ila yule bosi ndo alikuwa ananiambia kilichofanyaje, kilichomtokea. Sio kijana kilichomtokea, ni bosi kilichompata. Yaani bosi kilimpata kitu. Karatasi haijatoka wapi? Mkononi. Kila kitabu kiweka chini, anaambia hiyo usiweke chini, isome vizuri. Nataka nikwambie hivi. Nakupa kisa kingine. Jana nilikuwa napata story. Mama mmoja amemaliza miaka zaidi ya 9, 10 hivi hajawahi kupata kazi. Alikuwa anafanya kazi hotelini, hoteli za kitaifa kabisa, za kimataifa hizi. Sasa akawa ameacha. Sasa ananiambia, nabii, naomba uniombee, naenda kufanya interview ya kazi. Haleluya. Nikamwambia okay, sawa, nakuombea. Nikwambia nini kilitokea? Nikwambie nini kilitokea? Eh? Nikwambie nini kilitokea? Walimwambia tutafanya interview kwenye WhatsApp. Ile muda wa interview haijafika, simu ilizima. Nabii, simu si zinazima. Sema simu ikazima. Akanipigia simu, baba, simu imezima. Akamwambia nenda kwa fundi. Anaipeleka kwa fundi kesho yake, fundi anamwambia mbona nzima? Akaniambia ilibidi niwapigie tena. Kila nikipiga mtandao unaganda, mtandao kagoma. Yaani saa zote anaongea na watu, lakini alipofika kwenye interview ya kazi mtandao kagoma. Wakamwambia basi hata tukupigie kwa njia ya kawaida, normal call, njia ya kawaida, mtandao kagoma. Akaniambia mtumishi, niombee, hapa kuna kitu hakiko sawa. Shetani anaweza kukamata na mitandao. Akakamata mitandao ili usiwasiliane na watu husika. Nikamwambia kuna kitu hakiko sawa. Akaniambia baba niombee basi, mimi nataka kazi, nitakufa na njaa. Nikamwambia subiri, kuwa na subira. Nikamwambia roho ya uharibifu imeshakaa mahali hapa. Akaniambia sasa mtumishi nafanyaje? Nikamwambia kikubwa zidi kufanyaje? Kuomba. Nikawa na tafakari. Mtandao WhatsApp umefanyaje? Umegoma. Njia ya kawaida umegoma. Akasema hata meseji zenyewe kuzituma haziendi. Moja nikakumbuka kwamba Mungu akikuondolea kibali, akikuondolea kibali, mama yangu, baba yangu, kijana, kibali cha Mungu kiondoka ndani yako, wafa. Yaani umekufa. Yaani unaweza kutembea unazurura usiku na mchana, haupati chochote. Ndipo neno la Bwana linatimia kusema kwamba ulitegemea upate vingi, lakini umepata vichache. Na hivyo vichache ulipovileta nyumbani mwako, mimi nilivipeperusha. Ulitegemea upate vingi, hajanisikiliza bado, lakini ukapata vichache. Baada umepata tena hivyo vichache hivyo tu ulivyo navyo, hivyo hivyo ni vichache, vikafika nyumbani, adui akaviondoa. Yaani kiduka chako hicho hicho ulicho nacho, hicho hicho, adui anataka kukinyea hicho hicho. Wakati kuna watu wana maduka na maduka, ila wao na kimoja tu, lakini kinawindwa usiku na mchana. Naanza kujiuliza nini kinaendelea kwenye maisha yako? Roho ya uharibifu ikiingia ndani yako, wewe jihesabie kujiua siku moja, utajiua kabisa. You will kill yourself. Yaani roho ya uharibifu ikiingia, utajiua mwenyewe, kwa sababu tumaini litaondoka, furaha itaondoka, kibali kitaondoka, afya itaondoka, amani itaondoka. Huwezi vumilia.
Kitabu cha Yeremia sura ya 46 mstari wa 20. Anachokisema kwamba huyu Misri alikuwa mzuri, huyu binti alikuwa mzuri, ni mzuri hata wa uso, ni mzuri wa umbo, ni mzuri wa kila kitu, lakini uharibifu utakapokuja hautajali wewe ni mzuri wa kiasi gani, hautajali wewe ni makini kiasi gani, hautajali elimu uliyokuwa nayo, hautajali ni watoto wangapi uko nao. Uharibifu ukishaingia ni umeingia. Aliye nasikia asikie haya kwamba Mungu ana kusudi la kutoa kwenye uharibifu. Acha kusumbua watu wewe, acha kusumbua. Roho ya uharibifu. Unanisikiliza wewe? Uliyekaa hapa mbele unanisikiliza? Usiponisikiliza na kukimbiza huko nyuma unanyeshewa mvua. Usilete uharibifu. Uharibifu. Mtu mwenye uharibifu, mchungaji, usimkaribishe ndani. Usiwakaribishe hata kwenye duka lako, kwa sababu ile roho ina kawaida ya kuambukiza. Ngoja niwaambie kitu ambacho ni cha ajabu sana. Niwaambie Kwenye Biblia inazungumza hivi. Nisikilize tena kwa makini sana. Na kama we ni kijana sikiliza haya. Mimi nilikuwa sijui kabisa. Na sikujua kwa nini. Mimi nataka ikunyeshe. Sikujua kwa nini Mungu alizuia hiki kitu. Amen. Sikujua kabisa. Anasema hivi, mwanamke aliye kwenye siku zake asisogelee nini? Mnanisikiliza kweli? Mnasikia sauti yangu? Usisogelee nini? Patakatifu. Huyo mtu anapaswa ajitenge. Sasa nilikuwa nafikiria sana toka juzi, namuuliza Mungu, kwa nini kitu ulikizuia labda? Kijana unanisikiliza? Naomba unisikilize tafadhali. Roho Mtakatifu akasema hivi, ile ni siku ya uharibifu kwa yule mwanamke. The moment mwanaume anapouona ule uharibifu, ile nia yake ya ndani inakata. Akasema hivi, yeyote mwanamke aliyeko kwenye ule udhaifu, ule uharibifu, kuna badiliko sio tu la kiafya, badiliko hata la kihisia huwa lipo kwake. Are you listening? Unanisikiliza? Yeyote ambaye ni mwanasayansi anajua kwamba binti yoyote zamani alipokuwa anaingia kwenye ile siku alikuwa analia sana, Na kujificha na kukimbia ili watu wasijue. Jamani, tena ilikuwa inafichwa hata baba mzazi asifanyeje, asijue, kwa sababu zamani binti wa namna hiyo ni kama najisi. Maana najisi ni uchafu, yani amechafuka. So the moment anapoenda kulala na yule mwanaume anamnajisi. Maana ya kumnajisi ni nini? Sasa ndo unapaswa usikilize hapa.
Mwanaume yoyote aliyenajisiwa na hiyo hali huwa ni wazembe au ni wagumu wawe kumshawishi. Hapo nimeshaongea kiutu uzima. Watoto na wasikie. Sio rahisi wewe kufanyaje kumshawishi, kwa sababu atakuwa ana akili za kile kitu alichokutana nacho. Yaani ule uharibifu wako ulijaa mpaka kwenye nini? Kwenye akili, kwenye ufahamu. Hawanisikilize. So nikawa namwambia Roho Mtakatifu, kwa nini unanifundisha? Akasema kuwa makini sana na mwanamke ambaye yuko kwenye hiyo hali, na huyo mwanamke awe makini mno kuisogelea nini? Patakatifu. Na hii niwaambie kitu wana wa Mungu, haita kwa sababu watumishi waga waendi kuwakagua wanawake hivi vipi wewe huko, hii itakuja kwa wanawake wenyewe. Ndio watakuja kuhukumiwa wakiwa wanajua wako kwenye hiyo hali, lakini wanakimbilia wapi? Yaani ifikie hatua hata kwenda kuombewa uache kabisa.
Amina. Amen. Amen.
Okay, sawa. Nabii, hayo ni mambo ya zamani, Yesu anatutakasa. Who told you? Hiyo ni jambo la kiroho. Ndiyo maana adui akikamata huo uchafu wako amekumaliza.
Amina.
Akaniambia hivi, mara zote roho ya kukataliwa zinaanziaga hapo. Huyo mwanamke anaanza kukataliwa day by day, day by day, anatengwa. Maana ya kukataliwa it means ni kufanyaje? Kutengwa, kuachwa. Ukishatengwa, roho ya uharibifu inafanyaje? Nisikiaga rafiki yangu anaongea kama anamwambia huyu anaongea kitu gani? Alafu akaja akaniambia nabii, uwe makini sana. Be care. Uwe makini mno na watu wa namna hiyo. Sasa nikawa najiuliza, tuna wanawake ambao ni wachungaji, Si ndio? Wana madhabahu na wao ndio wabeba nini? Maono. Je, ye anaijua hiyo siri? Mungu mwenyewe ameshamtenga awe safi ndani ya siku ngapi? 7. Siku 7. Na ajitakase huyo mtu siku 7, au anajitakasa. Ukifanya hivyo, mama, ukifanya hivyo kwa mwanaume atakuwa anakutana na mabalaa ya ajabu sana. A lot of destruction. Uharibifu mwingi. Are we together here?
Amina.
Nikawa namuuliza Roho Mtakatifu, kwa nini uliweka hii kitu? Takuja nifundishe siku nyingine. Sema roho ya uharibifu. Hapa nazungumzia roho ya uharibifu itakayokuja kwako baada ya kuwa unajua kuna jambo fulani. Yaani kuna watu wengine unajua kabisa hili ni kosa. Hii si sawa. Hiki sio kizuri. Unakilazimisha kiwe kizuri au kiwe chema.
Amina.
Sikia. Siku moja Yesu alikutana na mwanamke aliyekuwa anatokwa damu miaka mingapi? 12. Yaani alikuwa ile damu ya usichana wake ndio ilikuwa inaendelea hiyo miaka yote mfululizo. Alichoenda kukifanya yeye ni kwenda kuligusa nini? Pindo la nani? Ambacho Ilikuwa ni kosa. Hilo jambo hawajalitazama wengine, wanaangalia mwanamke kupona. Kitu cha kwanza ilikuwa ni kosa yule mwanamke kujiunganisha katikati ya nini? Ya umati wa watu. Ndio maana akasema alikuwa amejificha ili wasifanyeje? Wasijue. Laiti kama wangejua wangempiga mawe hadi akafanyaje? Akafa. Halo? Kwa nini apigwe mawe? It means kwa sababu yuko katikati ya watu. Wale watu wote wamenajisikia. Yaani wachafu. Ni gharama kubwa sana kuondoa uharibifu. Narudia tena, ni gharama kubwa kuondoa uharibifu. Yaani inabidi unanisikia, hata hivyo vifaa unavyovitumia, vifaa vya operation hivyo unavyovitumia siku hiyo, uviweke mbali. Uviweke hapo. Mimi nazungumza kiutu uzima operation. Weka mbali, even watoto wako hawapaswi kuona, kwa sababu ni tendo la siri kati ya huyo mtu na yeye nafsi yake. Yaani hiyo mpaka huyo mwenzio aliyeko ndani sio rahisi kumweka wazi moja kwa, lazima umwambie mafumbo. Bwana, leo nimefanya operation. Kwa nini mnaficha? Kwa sababu ni secret, ni uharibifu. Ni uharibifu ambao tayari uko ndani. Yaani kama yani zamani walikuwa wanachukulia kama laana.
Amina.
Kama sisi sasa hivi tuichukulieje? So makosa ya namna hii huwa yanapelekea sana watu wengi kujiingiza kwenye vifungo vya kutokuona baraka, wanapata maroho ya uvimbe, utasa na mambo mengi sana. Hivi unanisikiliza kweli? Are you listening? Sema roho ya uharibifu. Roho ya uharibifu ikishaingia ndani si rahisi kuiondoa. Haijalishi. Huyu anasema Misri ni mtamba mzuri sana, lakini uharibifu ukishaingia uzuri unapotea. Twende tena kitabu cha Yeremia sura ya 48 mstari ule wa 3. Muulize jirani yako, kuna uharibifu kwenye nyumba yenu? Kuna siku moja nikawaambia, naamini ndugu zangu wanakuwa wanafuatilia mafundisho yangu. Sisi nyumbani tulikuwa tuna ng'ombe zaidi ya 30 na kitu hivi. Tulikuwa tuna mbuzi wengi sana. Tulikuwa na kondoo zaidi ya 20 na kitu hivi, na wanazaliana usiku na mchana. Day by day wanazaliana. Siku moja akazaliwa kondoo ambaye ana jinsia. Sema kondoo asiye na jinsia. Hivi hilo jambo unaweza kulielewa kweli? Yule kondoo alipozaliwa hana maziwa, hana chochote. Huku kote pamesiriba huku. Ila sehemu ambayo anapaswa akojolee huku nyuma kwenye mkia huku ndo kametokeza kakojolea huku. Kametokeza kama kidole hivi. Kenyewe sasa akiwa anakojoa kanatoa mkojo kama sindano hivi, na anapiga kelele yule mbuzi. Baba akachukua wembe akaenda kukapanua kale.
Kale ka mdudu kale akakapanua, yani kakawa na nafasi angalau. Sasa cha kushangaza, wana wa Mungu, sehemu ya haja kubwa hana. Sio kama wananielewa. Tukajiuliza hapa ni kitu gani kimezaliwa? Tukamwambia baba, tumzike, tumuue, tumzike. Huyu hatujui, labda ni wamemchawia. Baba akasema a, haturuhusiwi kuua kiumbe cha nani? Cha Mungu. Yule mkondoo bana, siku moja, unajua vyoo vya nyumbani hivi, vyoo vya kijijini, si unavijua bana? Kina miti mingapi? Miwili katikati hapo. Huko sisi tumeweka majani ya migomba, tumeweka majani ya migomba ili kuzuia watu akiwa anakupita huko asikuone. Sasa yule mbuza, yule kondoo akawa anatambaa tambaa na tumbo lake limevimba hivi, mara akaanguka wapi? Kwenye shimo la nini? La choo. Sasa tukumwambia baba, baba anaenda huko ofisini, anakuta kanahangaika wapi? Akafanya juu chini akakatoa. Vyoo vya kule ni vidogo, ni vifupi. Yaani kinaweza kufika hapa, akakatoa kale kakondoo. Akakapeleka mtoni, tuna mto karibu pale, akaanza kukaosha. Tukamwambia baba, acha kafe. Haya kakondoo kata. Hivi unajua baada ya yule kondoo kufa, kondoo alianza kupukutika moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine, ng'ombe wakafa wote. Saa hii tukaja tukabaki na ng'ombe mmoja, yule akawa kama binadamu. Namuuliza kakaangu yupo? Akaniambia fulani, hayupo tena. Amekuwaje? Akasema baada ya mtoto wake kufa alikuwa analia kama mtu usiku. Usiku kucha. Mwana alipokufa aliomboleza siku 5, anaomboleza. Wewe ng'ombe wa kuomboleza umemtoa wapi? Ng'ombe anaomboleza. Akienda kukamuliwa, mbona nyie mnafuga wa kisasa? Kwani wa kienyeji? Anagoma kukamuliwa, majani hali tena. Anaomboleza nini? Kifo cha mtoto. Akamwambia sasa imekuwaje? Akasema na yeye amekufa. Akawa anamuuliza Mungu na Mungu, kwa nini haya yote yanatokea? Akasema roho ya uharibifu ikishakita mahala, ukiona biashara umefanya imegoma, ujue imeshaama, imehamia kwa mtoto wako. Hawanielewi.
Amina.
Hawajanielewa bado. Ya ukiona biashara imegoma, wewe mwambie mwanao akafanya, utaona inaenda hivi. Ya ukiona biashara imegoma, wewe ujue mwanao ataifanya na itafanikiwa. Ikiwa na yeye atafuata mienendo zako, ule uharibifu wa kwako wewe utamjilia, na yeye atarithisha kwa mwingine. Yaani kipato na ubaya na uzuri huwa na kawaida ya kurithi. Unarithi. Hawajanielewa hawa watu. Nani anaelewa hapa aseme amina. Ukiona kazi imegoma, ujue mwanae hawezi kufanyaje. Mwingine ananiuliza sasa, mtumishi, ndio imegoma. Yeah? Mbona mimi maisha yangu ni magumu sana. Na baba yangu alikuwa na maisha mazuri. Sisi wa Afrika wengi hatutengenezi nini? Msingi. Mtoto akipita kulia ni ameondoka moja kwa, tunabaki kusema Mungu akutangulie, Mungu akutangulie, Mungu awe na wewe. Oh. Baraka sio kumtamkia mtu kitu tu. Baraka ni kupewa kitu kinachoweza kukuanzishia nini? Msingi. Unasikia hapa? Unasikika hapa? Wangapi wananisikia? So, Baada ya hawa kuanza kuona uharibifu, kilio kikaanza kutanda mahali. Anza kusikia. Msema mama, inua mikono, mwambie Mungu akusaidie. Eh, baba. Kilio. Sio kila anayelia basi analia kwa sababu anataka kukutana naye. Wengine ni uharibifu ulioko ndani umeleta machungu na huzuni. Unajua Mungu alichoniambia? Unajua kwa nini naongelea hili neno la uharibifu kila siku? Kuna mtu anapaswa atoke hapo. Kuna mtu anapaswa atoke. Na siachi mpaka mwezi uishe. Siachi. Wewe kama uelewi nakwambia siachi. Siku moja tutakuja kushuhudia hapa. Utasema baba, siku ulifuruliza unasema uharibifu uharibifu. Sasa hii kuna kitu sikioni kwenye nyumba yangu. Mifugo yangu ilikuwa inakufa ovyo, sioni kama inakufa, bali inazaana tu. Inazaana tu, inazaliana tu. Inaongezeka tu. Utafuga kuku wataongezeka, utafuga bata wataongezeka, ng'ombe wataongezeka, kondoo, sema waongezeka. Sasa hivi ukienda nyumbani, baba amefuga mbuzi wa siri. Sasa nakupa siri ya baba kuongezeka kwa mbuzi. Aliniambia mwenyewe. Akasema baada ya kuchukua mbuzi mmoja kumtoa sadaka, mbuzi kabisa, ndio hao wakaanza kuzaliana. Nimeenda pale nimekuta mazizi ya, ameongeza tu mazizi. Alikuja na mbuzi hao. Sasa hivi wako zaidi ya 10 na kitu. Hapo nikikwambia mdomo unarefusha. Sadaka. Nipe pesa, nipe hela. Nipe tu hela yote. Nipe tu hela. Imo. Umenipa moja kwa moja? Hapana. Unapokwenda kwa watumishi ukachukua fedha au kitu chochote ukawapa, Ukawapa tu hivi, umeuza utu wako wa ndani, yaani nafsi yako na shida zako. Ndiyo maana kuna sadaka zinatakiwa ziliwe na watumishi. Hapo ngoja tuongee polepole. Wale watumishi, yaani wakila watumishi, it means wamekula shida yako. Haya mambo ni ya kiroho, sio ya kimwili. Yakienda kimwili ni kama wamekudhulumu. Ananisikia? Siku moja dada mmoja alienda kwenye kanisa la mtumishi wa Mungu. Amen. Akawa anamwambia hivi, mtumishi, Mungu ameniambia, hey, uliyelala tuko wote. Akasema Mungu ameniambia, yani huyu aje hapa aseme Mungu ameniambia unisaidie shilingi kadhaa ili usapoti nini. Kumbuka huyu ananiambia mimi sijaambiwa. So tunapaswa tuwe na connection baina yangu mimi na huyu. Mungu akisema na yeye, Mungu atasema na mimi pia. Yule mtumishi akamjibu akamwambia, sisi hatuna fedha, ila tumebeba matatizo na shida za watu, unataka tukupe hizo? Hivi wewe unaweza kukubali? Akamwambia sisi hatuna, mimi kama mimi sina pesa, ila nimebeba shida za watu. Hayo masadaka unayoyaona yako kanisani hapo ni kilio Cha mtu unataka tukupe hicho tuende nacho, utaweza kukibeba? Yule mama kwanza akasogea nyuma tena, kilio cha mtu tena. Maana yake alikuwa anamwambia hivi, hizo sadaka unazoziona zimekusanywa wapi? Kwenye madhabahu, si ndio? Sio za moja kwa moja za nabii, ni shida. Wewe uangalie shida zako unazokuwa unanena, baba baba, wewe unapeleka wapi? Kanisani. Alafu nakuja hapa nakwambia kachukue hizo sadaka ukafanye hivi na hivi. Au zitamani kwamba mimi nataka nichukue hiyo sadaka. Chukue tu hiyo sadaka ni ende nayo. Kila unayemuona hapa niko kwenye ile point ya baba kusema baada ya kuchukua sadaka ya mbuzi na kuipeleka kwa nani? Kanisani. Ndipo mifugo ilianza. Maana yake ananiambia kwamba aliutoa ule uharibifu akaupeleka wapi? Kanisani. Yeye akarudi na nini? Na mabaraka akaleta wapi? Nyumbani. Amepeleka kwenda kununua mema. Ndio maana Yesu anasema njooni kwangu mnunue. Kuna dhahabu safi. Ili uharibifu utoke mahala, kuna kitu nahitaji ukifanye. Nabii unatuongoza maombi moja mbili tatu. Ili kitu kitoke mahala, there is something you need to do. Akitaondoka bure. Mama yangu akitaondoka bure, hata kama unalala unasinzia, akitaondoka bure. Mtabaki tu pale pale. We angalia, yamkini ulinunua kiwanja miaka fulani, kwa nini bado kipo mpaka saa hii? Hauoni namna ya kukijenga, hauoni namna ya kukiendeleza. Pale pale ulipokuwa juzi, pale pale. Mimi nakataa kuwa sehemu moja kwa jina la Yesu. Ndiyo maana napenda sana mabadiliko. Una nyumba, si ndio? Aidha imeishia kwenye msingi, si ndio? Ila na miaka 7. Yaani mimi hapa niwe na nyumba, nimeanzisha nini? Msingi. Miaka 7 sijawahi kupandisha. Hicho ni kilogo cha namna gani hicho jamani? Mwambie jirani, kulogwa kwa namna gani? Mwambie wewe umerogwa Fatuma au umerogwa nani? Yaani wewe umerogwaje labda? Eti mwaka wa kwanza, wa pili. Yaani wewe miaka yote hujawahi kutunda hata simenti 2. Jamani, mbona unatia huruma eti? Halafu ukienda madhabahuni kwenyewe unalala, huyu unalala unatoa udenda. Wewe umekaribisha roho ya uharibifu mpaka ndani ya moyo wako, mpaka kwenye nafsi yako. Na wewe unakubali hivyo hivyo. Roho ya uharibifu imeganda kila sehemu. Kila unapoenda wewe hakuna pa kushika. Hakuna pa kumiliki. Sema nakataa. Sema nakataa. Wewe jiulize, jamani sinaongea na wewe. Sinaongea na wewe lakini. Naongea na wewe, siongei na wewe. Baki tu na mtoto wako hivyo hivyo, mcheze cheze wote. Ndio unatoka empty. Narudia tena kusema. Una kiwanja, si ndio? Mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, sita. Wewe umerogwa. Nakwambia wewe sio bure, umerogwa. Mwambie yako umerogwa. Mbona mwambie sasa? Yaani mtu anaweza kukaa na kiwanja mpaka akadiriki kufanyaje? Akiuze.
Kiwanja anakiuza alafu hafanyi chochote. Nothing. Yaani yeye ni kula tu supu, amalize pale, atikise makalio yake, aende mjini, arudi tena, arudi tena. Hela inafanyaje? Akija kushtuka ni hela iko ako na 100,000. He! Mbona imeisha? Basi umerogwa. Mwambie jirani yako umerogwa wewe. Mbona usemi sasa? Mwambie wewe naye analala, mwambie umerogwa ndio maana unalala. Unaniambia mimi, mwambie huyo mwenzio. Eh? Yaani we, how it can be? Inakujaje? Yaani eti mwezi wa kwanza umepita, wa pili umepita, wa nne umepita, wa tano umepita. Mwaka hivi. Mimi naikataa kabisa, naikataa, sema naikataa. Kama uko hapa sema naikataa. Sema tena.
Naikataa.
Na mwanafunzi yani yeye kila mwaka yeye ndo anafeli tu. Na linakuja ndani linakula. Mimi kwanza nalinyima kwanza chakula. Namnyima kwanza chakula. Mwambie hivi wewe tunakupikia ili ukafeli mitihani. Sasa kadri anavyofeli analeta nini? Roho ya uharibifu ndani hata kwa wadogo zake. Siku moja mdogo wake atakuja kujibu kwamba mama, unaniambia mimi mbona dada au kumsisitiza kusoma? Sikiliza nikwambie, ukikaa na Mungu karibu, roho ya uharibifu inaondoka. Ukikaa na Mungu karibu, roho ya uharibifu inaondoka. Nasema tena, roho ya uharibifu itoke ndani ya nyumba yako, itoke kwenye familia yako, itoke kwa watoto wako. Sema itoke. Nilikuwa nawapa ushuhuda hapa, anasema yule binti ambaye watoto wake anawasomesha kwa gharama, Milioni ngapi? Milioni 22 na kitu. Ananipa ushuhuda kwamba mtoto wake baada ya maombi mtoto amekuja na 98, 78, 60.
Amina, amina, amina.
Sina wewe ije kwako kwa jina la Yesu. Wewe simama juu, sema ije kwako. Sema ije kwangu. Sema napokea ushindi. Kila roho ya uharibifu. Bado wamekaa hawa watu, sijui wamepigwa na nani. Sema roho ya ushindi ije kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Natangaza kushinda kila hatua, kila nitakapoenda, roho ya ushindi ije juu ya kwa jina. Umekaa, adui anakufanya unakaa kama mandazi. Mwambie lako unafanya unakuwa kama mandazi. Muulize tena, mwambie unafanya unakuwa kama mandazi. Mbona mwambie tikise hiyo kichwa yake. Mwambie acha kukaa kama mandazi. Amka kuanzia leo. Maana ushindi uko mbele yako. Maana ushindi uko mbele yako. Maana ushindi uko mbele yako. Ushindi uko mbele yako kwa jina la Yesu. Naomba uketi. Naomba uketi. Haleluya. Kadri unavyomsogelea Mungu wako ndivyo roho ya uharibifu inavyoondoka. Kitabu cha Methali sura ya 18:12 anasemaje? 18:12, kabla ya uharibifu moyo wa mwanadamu ujivuna. Ukiona watu wanaanza kujivuna, mimi sipendi hiyo kitu. Anza kujivuna, mimi ni mimi, mimi sijui nini. Roho ya uharibifu inakuwinda wewe. Usijivune. Hata kama una upako usijivune, oh mimi na upako mwingi. Nishai kufundisha. Usijivune. Usijivune mbele za watu kwamba una viwanja. Usijivune. Usijivune kwamba wewe ndio unajua kuongea vizuri. Usijivune. Roho ya uharibifu itaingia hapo. Anasema kabla ya nini? Ya uharibifu, huu moyo huanza kujivuna. Unatafuta ukuu. Hivi niambie, najulikanaje huko? Anaanza kukuambia hivi na mimi nasikika eh? Wewe unakaribia kuharibiwa. Watu wa Mungu hatujivuni.
Amina.
Tunajivunia kuwa na Roho Mtakatifu tu.
Watu wakikusifia wanasema utukufu umrudie nani? Bwana.
Amina.
Mtumishi mmoja anasema, yani mimi ndo nimekuombea. Mimi sijui nimefanyaje. Mimi sikwambii. Aliyekuombea ni nani? Aliyekuombea ni Roho Mtakatifu, na huyo ndo atakusaidia kutoa hapo. Na ukiona mimi nakwambia siombi, sio mimi. Umemkasirisha mpaka nani? Roho wa Mungu. Sababu mimi sitakuja kwako na kuambia, sasa unajua mimi nimekuombea sana, mbona urudishe shukrani? No. Nitakukemea. Niambia nabii, wewe ndo kiboko. Jiita kiboko. Uharibifu utaingia. Ukianza kujivuna kwenye haya maisha, ujivune jinsi ulivyokuwa na wigi nzuri, jinsi ulivyokuwa na macho, mimi na macho mazuri kuliko mwenzangu. Unajivuna vuna, watakupiga kimbola, kwa sababu adui anahitaji udhaifu wako ili apate kukumaliza. Na kabla ya heshima utangulia unyenyekevu. Kama unahitaji kuheshimika, nyenyekea kwanza. Yaani watu wengi wakiwa hivi, nani anajua maana ya unyenyekevu? Usifikiri labda unyenyekevu ni kuwa mpole. No. Uko tayari kudhalilishwa alafu kunyamaza. Hata kama ukitukanwa unamshukuru Mungu.
Amina.
Una sema Mungu ni mwema. Mnyenyekevu haingiwi na matusi. Mnyenyekevu anayaona matusi kama yanamsogeza mahala, anaiona kama fursa.
Amen.
Ukisikia mtu anakuambia huyu mtu ni mnyenyekevu, it means yuko tayari kupigwa hata makofi 400 bila kurudisha. Ehe. Ehe. Kuna wimbo mmoja unaimba, alionewa Bwana Yesu msalaba, Bwana alibebeshwa, alionewa Bwana Yesu msalaba. Unajua kwa nini wanazungumzia msalaba? Uko tayari kubeba msalaba? Wangapi uko tayari? Nani yuko tayari? Sio amina, nyosha mkono hivi uko tayari kubeba msalaba. Yaani ndio maana mnatikisa makaria hapa mnaimba msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa. Hamjui maana yake. Msalaba it means ni kubeba mzigo wa watu wengine, kuvumilia. Wewe unaweza kuvumilia matusi ya jirani yako wewe. Ukatukana, ukachama, ukafinywa mpaka kwenye jicho, unakwepa tu unafanya hivi. Wewe hapa. Wewe hapo unavyokujua wewe hapo, mama wewe. Unasema wokovu uende chini. Hapa wokovu naweka chini. Nianze nikushughulikie kwanza, alafu Yesu nitamleta baadaye. Unyenyekevu sio huo. Are you ready kubeba msalaba? Uko tayari kweli? Ubebe kabisa msalaba wa mtu. Wewe hapa. Kabisa msalaba wa mtu huu hapa msalaba. Mtu alikutukana jana juzi akakuongelea mabaya. Alafu unamwambia wow, karibu sana. Alafu mnamchekelea. Sio kinafiki, ndani kabisa. Uko free. Hilo ndilo pendo la Yesu alionalo sasa. Hata ujipake matope ya aina gani, bado anasema karibu mwanangu. Wewe uko tayari? Nani yuko tayari? Uwezi, najua. Uwezi.
Kama hujamvumilia mama yako mzazi. Nisikia mwingine anasema kama mama yangu na ndugu zangu wamenishinda, utaniweza wewe? Huko mitandaoni, lakini sio hapa. Mitandao. Wamenishindwa baba na mama, wewe utaniweza? Si anilee mama yangu, si anyonye mama yangu, wewe kama nani? Nataka nikwambie, unyenyekevu haujali mtu. Unyenyekevu haujali ni mtoto, ni mkubwa, ni nani. Unyenyekevu wenyewe unatii tu. Na una kawaida ya kukosoa ndani kwa ndani. Kuna mtu ananisikia? Ukimwangalia mtu anasema wow, ni mnyenyekevu. Kati ya wanangu ambao nimeona wanyenyekevu hapa. Wapo. Wapo sana. Yaani kati ya watu wanyenyekevu ambao ninawaombea tu baraka. Unyenyekevu sio ukimya. Ukimya ni sehemu ya ukorofi, ya utundu. Mtu mkimya muogope sana. Akiamua kutolea shombo utaogopa, na anatoa shombo moja tu ananyamaza. Ukimwambia hivi wewe ni wewe, anakuambia ni mimi, kwani ulijuaje? Ha? Ulikuwa unijui, ndio mimi sasa. Sema Mungu wangu, ndio huyu. Eh? Eh? Yaani kati ya watu pasi kuwakosea ni watu ambao ni wakimya. Huwa wanaua ndani kwa ndani, wanakuua. They kill you. Pole pole. Huku anakuchekea. Lakini mnyenyekevu huwa anaangalia mambo kwa mbele akiwa anasema. Kama mkimya hivi, kama mwongeaji hivi, kama yupo hivi, kama yupo hivi. Yaani kokote unaweza kumweka na akakaa. Lakini ndani bado yuko huru. Mnyenyekevu waga sio mtumwa. Sio mtumwa kabisa. Sio mtumwa. Mwambie nako mnyenyekevu sio mtumwa. Eh? Ukinyenyekea utumwa unaondoka. Kwa sababu unafanya unachokielewa. Unajua ngoja tu nifanye, najua kesho nitaenda. Mwanzo kabisa anaweza kuwa anasikiliza. Nilikuwa na mimi ni sijui ni unyenyekevu, sijui ni ujinga, sijui ni upumbavu, hata sielewi. Nilikuwa naweza kumnyenyekea mtumishi hata kumfulia nguo. Fulia nguo pasi, eh? Kwangu mimi niliona ni amani sana. Lakini wengine walikuwa wanaona kama ananitumikisha hivi. Lakini kupenda kwangu ndivyo nilivyoamua yani. Si kwamba amenilazimisha, yani I feel to do that. Na feel ninyenyekee hivyo. Heri wanyenyekevu maana watamuona Bwana. Yeye hakujua kwamba kadri ninavyomnyenyekea kuna kitu nachukua kutoka kwake, namnyang'anya kitu fulani, namnyang'anya heshima, namnyang'anya baraka, namnyang'anya neema. Yaani kwa kadri unavyomnyenyekea mtu na akakuona mpumbavu, si ndio? Wewe usijali, kuna siku Mungu atabadilisha. Anasema sasa nataka wewe uinuke. Niinuke sehemu ya baba yangu. Hey, nataka uinuke. Hapana, haiwezekani. Daudi alinyenyekea mpaka akapewa ufalme wa Sauli. Hawajanielewa.
Amina. Amen.
Daudi akasema siwezi kumuua Sauli kwa sababu ni mpakwa. Kila akimwona anamkimbia, anasema yule ni mpakwa mafuta, siwezi kumgusa. Kama angekuwa mwenzangu na mimi hapa, ungemuua kabla hata ya wakati wake. Hata kama watu wakibishana, wewe keep quiet. Alafu waonyeshe uso wa tabasamu. Waambie tena Mungu anakupenda. Hebu muonyeshe uso wa tabasamu jirani yako, alafu mwambie Mungu anakupenda. Ana uso wa tabasamu au ndio hivyo? Eh? Ameshakongoloka. Shapigwa na shetani na uso wa tabasamu umeondoka. Umebaki na gunzi tu. Ukimwangalia mtu ni kama unalia. Eh? Ukimwambia mtu cheka.
Unasema sasa wewe unacheka unalia. Hebu muulize jirani yako, unaweza kucheka? Muamrishe kwanza, cheka kidogo. Wengine uso wa kucheka wameupoteza. Uso wako umejaa machozi tu, kila mtu akikuona anaona umejaa shida. Yaani kila unapoingia tu ni shida tu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Yule mtumishi alijua labda mimi nitakaa kwake na mnyenyekea. Ndio, leo naweza kunyenyekea. Yaani mimi huwezi kuamini. Ukinikuta mimi kwa watumishi huwezi kuamini kwamba mimi ni mtumishi. Huwezi amini. Yaani mimi huwezi amini kwamba mimi ni nani. Nakwambia ukweli. Kama mimi yaani haya mapepo hapa nikienda kwa watumishi kwa babangu na kamata mapepo natoka jasho. Mapepo kamata naweka mic. Kama vile mimi sitaki kubabadua nini. Lakini sasa wewe ndio hivyo umetoka hapa na unajipangusha nini? Mimi ni mgeni mwalikwa. Umealikwa eh. Mimi najuana na baba yenu wa kiroho. Jamani. Wewe si usubiri wa kutambulisha. Unyenyekevu ni kitu ambacho ndio maana Yesu akasema ukienda harusini usikae mbele. Kaa wapi? Nyuma. Ili bwana harusi akitazama akasema, yule mbona amekaa kule? Hebu mlete huku. Lakini ndio umekaa mbele. Mama Dori, hii sio sehemu yako, kuna mtu anakuja kukaa. Wewe nafasi yako iko kule nyuma. Mpaka unasema Mungu wangu. Iko kule nyuma. Lakini na mimi nina kadi. Sasa kadi yako si usome. Hii ni sio VVIP, ni kule kwako. Asante. Hata kutoka kwenye kile kiti ukinyenyekea na utanyenyekewa.
Amina. Amen.
Ukianza kumlazimisha mtu, wewe Mama Rita, mbona uniheshimu? Una adabu na mimi? Nitakuuliza wewe. Who told you kwamba unilazimishe nikuheshimu? Kai? Wewe bibi, inahusu mimi unanilazimisha kukuheshimu ili iweje? Unanipa chakula? Jibu hapana. Unanilisha? Ni kupenda kwangu kukuheshimu. Kwani tukipanga kuheshimiana humu ndani, si tunaheshimiana? Ila tukipanga kudharauliana, kila mmoja anapiga mwenzake nini? Si inawezekana? Anasema heshima inatanguliwa na nini? Na nini? Kama unahitaji kuheshimiwa, nyenyekea kwanza. Nyenyekea hata kwa vidogo. Nyenyekea hata kwa vibaya, hata kama unaviona ni vibaya. Jaribu kuvinyenyekea ili upate kuangalia kwa jicho lingine, kwa jicho la tatu. Kama utaonyesha ubabe, kuna vitu hautajua. Hii dunia ina siri nyingi, ina mambo mengi. Tulipokuwa tunafundishwa, yani natamani tu nianze darasa na watumishi wangu. Sisi tulikuwa tunafundishwa mpaka kukanseli watu. Sema kuwa kanseli watu. Yaani kuongea na watu. Amen. Namna ya yani ukae na mtu uongee naye. Kali wewe si upo hapa na mtu mnaongea. Mchungaji anapita pale karibu, anaanza kusimama kama pale anasikiliza jinsi unavyoongea. Ukitoka hapa nakwambia uliokuwa unayaongea yapaswi. Kitu cha kwanza tulichofundishwa kwamba unapomkanseli mtu msikilize kwanza. Hata kama wewe ni nabii, msikilize. Lakini sasa inapokuja kwenye huduma sasa ndio Mungu amesema na wewe. Hauhitaji kumsikiliza tena yule mtu. Unahitaji kusikiliza Mungu anasema nini. Huyo mtu anaanza kusema, kaongea, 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 kaongea. Lakini Mungu akasema kingine. Amen. Wanyenyekevu huwa na tabia ya kusikiliza. Humu ndani nimemgundua mtu mmoja tu basi. Na Mungu tu azidi kumbariki. Sitamtaja leo.
Yaani anaweza kukusikiliza hata kama una ujinga wako, anakusikiliza tu. Baadaye atakachokuja kukiongea yeye ndo anajua. Atacheka tu. Unajua mnyenyekevu ni mtu wa ajabu sana. Yaani unaweza kumwambia hata ujinga akakwambia ndio. Kweli kabisa. Ndio ilivyo. Ndio ilivyo. Safi kabisa. Kumbe hapa anakuchambua kujua akili yako wewe iko wapi. Anakuchukulia hivyo hivyo kwa sababu umekuja kijinga kijinga na anakupeleka hapo hapo. Ukisikia kwamba mtu ni mkali, si kwamba anakuwa na uso wa kusema. Mtu mkali yani hakupi nafasi ya kujiintroduce, ya kujitambulisha. Nakumbuka siku moja tulienda kwa mzee mmoja, tukaenda kushuhudia huko Njombe. Tumefika mle ndani, yule mzee ni Muhaya, yule Muhaya, sema Muhaya, alikuwa na miwani yake hivi ile minene minene hii. Mlikuwa mnasemaje sasa? Sisi tulikuwa tunakuja kuhubiri habari ya Kristo. Huyo Kristo hayupo hapa. Tukamwambia ndiyo hayupo, lakini sisi tumemleta. Akaniambia, mmesikia kauli yangu au hamjaisikia? Nimewaambia hayupo. Mzee nini? Nani? Hebu njoo. Akaita kijana wake. Hebu nisaidie kutoa hao watu. Hebu nisaidie. Yaani kila mmoja alitoka hapa na mlaani yule mzee. Kile kimzee kijinga kabisa. Kile kimzee. Unajua usije ukamkatisha tamaa mlokole anayehubiri kila nyumba. Ni heri umpokee tu kwa uzuri. Atatoka anakubariki. Lakini ukimjibu tu oshote kama tulivyokutana naye. Toka hapo nikamwambia mimi siendi kushuhudia tena. Niye nendaga tu. Kumbe bwana yule mzee anaangalia, kumbe kushusha hivi miwani. Alikuwa anatuchungulia kuanzia chini mpaka miguu, anasema hawa ni pangu pakavu, wamekauka, hawana mbele wala. Sasa si mama yangu na baba wakawa wao wanashuhudia, wana gari, wana V8 gari, wala wakapiga ona ti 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 kwenye geti lake. Kijana akaenda akawafungulia. Mama sasa ananisimulia. Yule mzee aliinuka kwenye nini? Kwenye kiti akasema, karibu sana waheshimiwa, karibu sana. Nikamwambia mama, mmeitwa waheshimiwa? Akasema hey, ninyi vipi? Akasema tumefukuzwa kama mbwa. Sasa ukisema watu wakali, tunawazungumzia hawa ambao hawakupi nafasi hata ya kujitambulisha, ya kujielezea. Sisi tulikuwa hatuna kitu kama wakina Paulo. Wakasema sisi hatuna cha kukupa, ila tukupacho ndo hiki, neno la Kristo lenye uwezo wa kuponya na kufungua. Leo na mimi nimekuletea neno moja kusema Bwana Yesu alikufa msalabani ili uharibifu utoke ndani ya nyumba yako. Anasema Methali 24:22, naenda kumaliza. Maana msiba wao utatokea kwa ghafla, tena ni nani aujuaye uharibifu wa miaka yao? Maana ulia tena, anasema
Maana msiba wao utatokea kwa ghafla.
utatokea kwa ghafla, tena ni nani aujuaye uharibifu wa miaka yao? Hapa ndipo naposhikwa na hasira. Wana wa Mungu we, mko hapa lakini nahitaji siku ya kesho. Hebu simama juu. Wangapi watakuwepo siku ya kesho hapa tunapoendelea na ile ibada yetu? Nyosha mkono hivi, simama juu. Nyosha mkono. Nani atakuwepo siku ya kesho? Nahitaji siku ya kesho uje na mtu mmoja. Umwambie sasa hivi tuna kongamano moja la kuondoa uharibifu kwenye nini? Familia. Wewe unayekuja Jumapili. Jumapili ni siku nzuri ya kumwabudu nani? Mungu.
Lakini fujo zote tulizonazo tunazo katikati ya nini? Ya wiki. Piga Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Nyosha mikono yako, sema Baba, asante kwa neema yako. Natamani nikikwambia usimame ni usimame kweli. Yaani onyeshe kale ka heshima mbele za Mungu wako. Sema Baba, saa hii nimekuja mbele zako, ninaomba neema ije juu yangu kwa jina la Yesu, Kwa damu ya Yesu.
Baba, saa hii ninaomba neema ije juu yangu Yesu.
Roho Mtakatifu, nimesikia kwamba uko uharibifu umepandwa ndani yangu, umesimama ndani yangu.
Roho Mtakatifu, umepandwa ndani yangu, Ndani yangu.
E Baba, naomba uondoke, naomba uondoe kila uharibifu uliosimamishwa na uliokaa ndani ya maisha yangu, naomba uondoe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
E Baba, naomba uondoke, uondoe kila uharibifu uliosimamishwa na uliokaa ndani ya maisha, naomba uondoe kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, kwa damu.